Mambo vipi mwana SnS, karibu tena katika review ya Young Famous and African. Tumebakiza episode ya 8 na ya 9. Hii hapa ni episode ya 8 ambayo inaanza pale pale ambapo ilipoishia episode ya 7. Naked DJ amepiga magoti katika Table Mountain juu kabisa kule Cape Town kama ishara ya kumvisha pete mpenzi wake Kaylee. Wengine waliokuwa pamoja nao kina Swanky na wengine wanashangilia na kuwapiga picha. Naked DJ anamwambia mpenzi wake kuwa hawezi kuwa bila yeye, anamueleza jinsi ambavyo kuwa kwenye maisha yake imeyaboresha maisha yake. Kay haamini maneno hayo. Naked anaendelea kumweleza kwa maneno matamu ambayo Kay anasema hiyo inaweza kuwa kweli, hajawahi kuambiwa maneno kama hayo na mpenzi wake Naked. Wote wanaenda pamoja na kuwakumbatia, na Swanky anashangilia kwa kusema kwamba we have a wedding to plan. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa ni kama ambavyo ilivyokuwa inaelezwa kwa ushauri wa Kanye, inaitwa ni trailer proposal. Naked anasema kwamba bila shaka mpenzi wake Kaylee kaifurahia hiyo trailer. Sasa imagine movie itakuwaje. Kwa hiyo hapo ni kama alikuwa anamuonjesha tu kile ambacho kitatokea katika uhalisia pale ambapo atapiga goti na kumwambia will you marry me, something like that. Fantana yuko peke yake kwenye gari, anasema siku hiyo Diamond anawasili toka kwenye tour na tangu aondoke yeye na Zari hawako poa. Kwa hiyo anatamani sana kumuona na waweze kuzungumza. Anasema Zari alipomwambia kuwa Diamond ana mpenzi alibaki na maswali mengi. Well, katika conversation mojawapo huko nyuma Zari alimwambia Diamond kakwambia hana mpenzi, mbona anaye? Kitu ambacho kimemwingia Fantana. Sasa amemwalika baby mama wa Andile Rosette ili wazungumze kuhusu issue yake na Diamond Platnumz. Fantana anamwambia kuhusu Diamond na mambo yao. Rosette anasema alichoona Zari ni kama vile bado anamchagulia Diamond awe na nani, yani ni kama anamcontrol Diamond. Diamond anawasili, anasema anawasili na private jet. Anasema anajua Fantana amekuwa akimtafuta kwa muda na amekuwa akimtumia voice note na anaonekana kuwa ana stress fulani. Jambo la kwanza ni kwenda kumuona kama yuko sawa. Anafika na kumkuta Fantana, wanakumbatiana, lakini Rosette pia yupo pale anawapiga jicho. Diamond hakutegemea kumkuta mtu mwingine pale, basi anatambulishwa pale kuwa huyu ndio baby mama wa Andile wa kwanza. Anauliza kwani Andile ana baby mamas wangapi? Anaambiwa ni wawili. Anasema hakutegemea kitu kama hicho. Diamond anakubali kwamba Rosette ni mtoto mzuri, ni msichana mzuri, kwamba Andile anajua kuchagua. Fantana anasema amechoshwa na marafiki zake, wanampa stress tu. Anasema pamoja na hivyo Diamond wala hajali, yani haoneshi ushirikiano, hakujua hata kama ana mpenzi. Rosette anamuuliza Diamond, je, una mpenzi? Diamond anacheka tu, jibu hana. Anamuuliza nani amekwambia? Fantana anasema Zari ndo akamwambia. Diamond anasema haya mambo ya girlfriend ndo nayasikia kutoka kwako. Anasema hana girlfriend. Rosette anamuuliza unaye? Anakana kwa mara nyingine tena kwamba hana. Anarudia tena kwenye monologue kuwa hana mpenzi. Yani Diamond katika zile sessions za kuongea wenyewe anasema kwamba hana mpenzi. Rosette anasema Diamond anasema hana, ila kwenye social media mbona anaye, amekuwa akimuona. Basi pale inapitishwa picha ya Zuchu na Diamond katika moja ya video zao, wamekumbatiana pale, huyo si ndo mpenzi wake, kitu kama hicho. Kwa hiyo anasema Zari hadanganyi, Fantana hataki tu kukubali ukweli. So hiki ni kitu ambacho Rosette alikuwa anakiongea kwamba Diamond anakanusha kwamba hana mpenzi, lakini tunajua anaye kupitia social media. Kwa hiyo Zari ameongea ukweli kuhusu Diamond kuwa na mpenzi. Rosette anasema pamoja na hayo Fantana hataki kukubali ukweli. Fantana anaamini kabisa kwamba kweli Diamond hana girlfriend na hiyo inampa relief kidogo. Rosette anatikisa kichwa kwa sababu anajua anapigwa hapa. K anaenda sehemu, anasema hana uhakika kile kilichotokea kule Table Mountain Cape Town. Ameenda kukutana na Andile, Ani pamoja na Seba. Seba anamuuliza kilichotokea, anawasimulia kwamba vile ambavyo jamaa alipiga magoti na kutaka kupropose na kupropose kabisa, lakini katika mfumo ambao haukuwa ile kiuhalisia kabisa. Basi wanampongeza, lakini yeye mwenyewe anasema hajui kama ni real. Ani anamuuliza kama yeye anadhani amechumbiwa, anasema hapana, anataka iwe ya sherehe. Kwa hiyo wanamchungulia pale, wanajaribu kuchungulia kama ana pete, lakini ndio hivyo, it's weird. Wengi wanashangaa kwamba Naked amefanya kitu gani, kwa sababu ni aibu hata kuambia watu na vitu kama hivyo. Anasema pale atakapopewa pete toka kwa Naked, pete halisi, ndio atajua kwamba ni uhalisia. Wanamuuliza kama hata wazazi wameambiwa, jamaa na watu wa karibu, anasema hakuna. Naye mwenyewe anasema ana maswali mengi ambayo Naked ndio alipaswa kuyajibu na anaona hata aibu. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kinamuumiza Kaylee, ile proposal ambayo ilikuwa sio ya uhalisia. Tunamuona Zari, Kanye na Louis wanakutana, wanaanza kumuongelea Swanky kwa bado hajamalizana na Annie. Vile anavyo act imekuwa ni kwa sababu hiyo. Wanasema Swanky ana heartbreak, ameumizwa na kitendo cha kuachana na Annie. Anasema kuachana na rafiki yako kipenzi ni sawa sawa tu na kuachana na mpenzi wako. Zari anasema anatamani sana kuongea na Diamond, amuulize yote aliyomwambia Fantana, kwa sababu amesikia maneno mengi sana Diamond aliyomwambia Fantana ambayo hajayapenda. Kwa hiyo anataka akutane na Diamond ili amwambie kinagaubaga vitu gani ambavyo amekuwa akimwambia Fantana, kitu ambacho yeye hafurahishi nacho. Na anasema kwamba anamheshimu Diamond, lakini Diamond kama vile anataka kuivunja hiyo heshima. Lengo lake wakutane na waongee mbele ya watu wengine vile vile, sio wawili, wakiwa na washikaji zao, amhoji pale alafu asikie kile ambacho Diamond atasema. Andile anaenda kwa Rosette kuwasalimia wanaye, wafahamu kwamba wana watoto wawili. Anamuuliza atajisikiaje akirudiana na Sebabatso. Anasema anadhani anamwambia kuhusu msichana mwingine. Kwa nini anamuuliza kuhusu Seba? Anamwambia kama anataka kurudiana na Sebabatso basi ni ye mwenyewe, ni uamuzi wake, ila kuwe na mipaka, hamtaki Seba nyumbani kwake. Hawa mababy mamas wawili wa Andile hawaelewani kihivyo, Sebabatso na Rosette. Rosette anamwambia Andile kwa nini wasirudiane wao? Wameshakuwa wakubwa, kipindi ambacho walikuwa pamoja alikuwa bado ni mdogo. Andile anasema ataharibu uhusiano wao, lakini Rosette anasema anajiongelea yeye mwenyewe, ila kwa upande wake haoni hilo. Andile anasema kwa muda sasa Rosette amekuwa akizungumza kuhusu wao kurudiana, na huko nyuma alikuwa anachukulia kama ni utani, lakini leo hii hapa wanapozungumza anahisi kuna vibe tofauti, anaona kabisa kwamba yupo serious. Rosette anasema ataacha kujaribu tena, amechoka, yani like ame give up, sababu amekuwa akijaribu sana kumpa ishara Andile kwamba anampenda bado na angependa waendelee kuwa na mahusiano, na kwamba hiyo ndo imekuwa mara ya mwisho, hatamwambia tena. Andile anajiuliza, je, awe na Rosette kweli? Ajaribu tena? Anasema I'm back to square one. Kwa hiyo Rosette anaonekana yupo serious kabisa kwamba anataka wawe pamoja kimahusiano na baby daddy. Tunaona Kaylee na mpenzi wake DJ Naked wanakutana. Kaylee anamtaka Naked awe wazi. Yale ambayo yalitokea kule Table Mountain ya kupropose kwa aina ile bado yanamsumbua sana Kaylee. Anamuuliza nini kilichotokea kule Table Mountain. Naked anamwambia kwamba ile ilikuwa ni trailer proposal. Kaylee haelewi hicho ni kitu gani. Anamfafanulia kwamba kama jaribio la kufanya kitu halisi, lakini Kay haelewi. Anasema alijaribu kugoogle lakini ni kitu ambacho hajaona hata kina maelezo yake, yani ni kitu cha kutengeneza tu. It's a made up thing. Kay anamuuliza kwa nini ufanye kitu kwa majaribio? Kwa nini usifanye kitu real kabisa? Naked anasema ni wazi kwamba wote hawapo tayari, na amegundua hata katika reaction yake hivi karibuni baada ya hiyo issue ni kama bado hayupo tayari, na anauliza kama hata future wanayo. Kay anasema ni bora kauliza swali hilo kwa sababu alitaka waliongea kwa muda mrefu sana. Anasema watu wanaamua kupropose na kuoa pasipo kujifikiria sana. Hakuna raundi moja, raundi ya pili, raundi ya tatu, ukijaribisha ndo uje uoe. Kay anamuuliza Naked, je, unaogopa kuingia katika majukumu hayo? Naked anasema ni kweli anaogopa kwa sababu ameoa mara mbili na ndoa zake zote hizi zilivunjika. Kwa hiyo ana wasiwasi, je, vipi kifeli tena? Inaweza ikaharibu maisha yake, lakini pia inaweza ikaharibu future ya Kaylee. Basi Kay anabaki pale na mashaka kwa sababu ni kama hajapata jibu, hamuelewi tena mpenzi wake. Tunapelekwa kwa Naked na Diamond Platnumz wanacheza mpira. Two-Face anaungana nao, Louis naye anafika, Swanky anaenda naye vile vile pale kwenye huo uwanja. Yeye anasema yeye na soka ni vitu viwili tofauti, lakini ameenda pale kuonana na Two-Face kuongea naye kuhusu issue yake na Annie. Anamwambia Two-Face kuwa katika issue yote hiyo iliyotokea na Annie hajasema lolote na anataka kusikia kutoka kwake. Two-Face anaongea hana tatizo na Swanky, alitaka afanye nini? Anasema ni kama vile amemkosea, hajapenda, yani unaniulizaje swali kama hilo wakati ni issue zenu? Anamwambia kuwa bado yeye Two-Face ni mume wa Annie na bado ni rafiki wa Swanky, kwa hiyo hajali kama wana beef, na anamwambia myamalize nyinyi wenyewe, msiniweke katikati ya upuuzi wenu. Two-Face anaongea kwamba amejisikia kama amekosewa heshima. Yes, ana namba yake, kwa nini asingemuuliza kwenye simu kuliko kusubiri mpaka kwenye kamera hivi ndio aanze kuongea? Kwa hiyo Two-Face amemind.
Tunaondolewa pale, mwafaka haupo katika scene hii. Andile na Sebabasto wanaongea vile vile. Andile amekwenda kumtembelea yeye na familia yake, na Seba anasema kwamba ni muda wa Andile kuamua, sababu katika maongezi yaliyopita hawakufikia mwafaka. Andile anataka arudiane na Sebabasto, lakini ni kama haeleweki vile. So wanaongea tena pale, Andile anamuuliza Seba anataka nini. Seba anasema yani Andile ndio anapaswa kuongoza mazungumzo hayo kwa sababu yeye ndio aliyeanzisha. Lakini Andile ni kama anaamua waache tu yapite. Yani kama katika kuongea kule na Rosette ni kama ashapata mwafaka kwamba haiwezekani kurudiana na wote wawili. Kwa hiyo ni bora wasirudiane, kila mmoja aendelee na maisha yake kwa sababu hakuna kipi ambacho watakwenda kukifanya. Seba anasema okay, kama ndivyo ulivyoamua basi na mimi niache niendelee na maisha yangu, kwa maana ya kwamba pengine kuanzia hapo sasa awe huru kuwa na uhusiano na mwanaume mwingine, kwa sababu inaonekana muda wote huo alikuwa bado yupo single akitarajia ama akisubiri Andile aamue kama anarudi ama hivyo sasa. Kwa hiyo leo kamthibitishia. Halafu anamuuliza kwamba je, umeamua hivi, uliongea na Rosette? Akasema yeye niliongea na Rosette. Seba anasema kwa hiyo ndio maana umeamua kuamua hivyo kwamba usiwe na wote kati yangu na yeye. Ni kitu ambacho kinamkera baada ya kusikia hivyo, lakini anamwambia kila laheri na maisha mengine. Wameamua kwamba kubaki kuwa wazazi wenza tu, lakini mahusiano wasiwe nayo. Tunamuona Nadia na Kai yupo club akifanya sound check. Fantana naye anafika, wanaongea kuhusiana na Diamond Platnumz kuwa amemwambia kwamba hana girlfriend. Nadia anasisitiza naye kwa mara nyingine kwamba Diamond kamdanganya kwa sababu anajua girlfriend anaye. K, Nadia na Seba wanafika vile vile, na Zari naye anafika. Ani anaongezeka pia. Kwa hiyo wanakuwa like all the ladies wako pale. Zari anamwambia Ani amemisi vitu vingi sana ikiwemo Fantana na Diamond kuwa pamoja. Ameleta tena issue ya Diamond, kitu ambacho Fantana hakipendi, na anasema kwamba Zari kama kawaida yake lazima alete mada inayomhusu Diamond Platnumz. Zari na Fantana wanaanza kulumbana kuhusu kile Diamond amemwambia. Fantana anasema mambo ambayo Diamond akamwambia kumhusu Zari, akimweleza atapata stroke kwa sababu ni mazito. Zari anasema hawezi kupata stroke. Fantana anasisitiza utapata nikikwambia. Basi Fantana anasema kwamba hawezi kumwambia chochote ambacho Diamond kamwambia. Unaona eh? Anamwambia kuwa Zari ndiye ambaye amekuwa akimkera sana. Anamwambia wewe ni mkubwa mno hata kuwa mama yangu. Anamwambia kwamba yeye ni kijana na Zari ni mwendo wazimu, delusional. Yuko bored, atafute kitu cha kufanya na vitu kama hivyo. Kwa hiyo anamrushia maneno makali pale. Basi wanaambiana pale bye bye, wanabishana. Unajua ile wanawake wanavyokuwa wanabishana. Zari anabisha kwamba mimi sio mkubwa na Fantana wewe ni changudoa mdogo. Anasema ni kweli mimi ni changudoa mdogo lakini ni young millionaire. Anamwambia Zari kuwa anavaa nguo fake, fake designers na kwamba sio bilionea wala nini. Seba anaziba mdomo kwa mshangao kwa sababu hapa maneno wanaorushiana Zari na Fantana ni mazito kweli kweli. Nadia anamzuia Fantana ili asinyanyuke na wakaenda kuidana na Zari. Fantana anaendelea kutema nyongo hapa, anasema kwamba asimchezee kabisa kwa sababu atamburuza pale kwenye sakafu, yani atampa mkongoto, na kusisitiza tena kwamba you fake designer wearing old shit. Anamwambia hivyo. Maneno haya yanamwingia Zari mpaka moyoni kwa sababu anabaki mkimya, hajajibu chochote. Sasa bila shaka episode ya 9 ndo tunaenda kumalizia huu ugomvi ulimalizika vipi, lakini pale imekuwa ni timbwili kwelikweli. Sasa hiki ndo kitu ambacho kilisababisha pengine mpaka Zari the Boss Lady akaleta haya katika maisha halisi mtandaoni, na alivyomtukana Diamond, lakini pia kumuingiza Fantana na kumwambia kwamba ni mtu ambaye amefanya plastic surgery, kile kinachoitwa Brazilian butt lift. Kwa hiyo ugomvi ulianzia hapo zaidi. Tukutane katika episode ya 9 na mwisho ya Young Famous and African ili uweze kujua season ya pili imeisha vipi.